Ndugu zangu, iko hivi I say, kuna kitu ambacho, kuna taarifa ambayo nimepewa ambayo nimejaribu kuichuja, nimeweka 50-50. 50-50 kabisa. Watu wote nikiwemo mimi nilikuwa naamini kwamba Gwajima anaweza kaa yupo Japani au China, kitu kama hicho, lakini nasikia wiki mbili nyuma hapa katikati Gwajima kuna matatizo ambayo amepata. Ndugu zangu, naomba na hayo matatizo nasikia Mafwele na Afande Muliro wanahusika 100%. So sijathibitisha, lakini naomba watu ambao wapo karibu na familia ya Gwajima, wapo karibu na Gwajima, hebu waondoe uoga na wasiwasi, kwa sababu nasikia wapo kama kundi hivi. Waondoe uoga na wasiwasi na vitisho vyote wanavyopitia, wajitahidi kutuma hata mtu wa kutokea hadharani, kwa sababu Gwajima haikuwa kawaida yake kukaa wiki hajaja live. Ilikuwa sio kawaida yake kukaa wiki hajaongea lolote ila au kupost chochote, lakini amepotea ghafla. Kama umechunguza ni kama wiki tatu hivi, yani mtu kapotea, hasikiki popote wala haonekani popote. Sasa before sijathibitisha haya mambo, naomba mfuatilie ndugu zake wa karibu, hebu watupe taarifa ambayo ni sahihi, kwa sababu Tanzania sasa hivi ilipofikia, ni ukimkosa mtu hata kwenye simu dakika 2 lazima uwe tumbo joto. Lazima uwe tumbo joto. Na yote kafanya nani? Huyo baba hapo, huyo baba huyo. Huyo mnayemwona hapo juu hapo. Sijui afande gani mnajua nyie. Huyu Mnyarwanda tawamaliza, tawamalizeni jamani. Jitoleeni, fanyeni mnavyoweza.
Ndugu wa Tanzania, naomba ifahamike kwamba maendeleo ya nchi yoyote yanaletwa na mtu. Mtu sio watu. Ukisoma historia ya Tanzania utagundua kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Mwalimu Nyerere. Mara baada ya kutoka masomoni Uingereza, akajiunga na chama cha TAA. Akawashawishi viongozi wa chama cha TAA kuvunja chama chao na kuunda chama kinachoitwa TANU. Miaka 7 baadaye Tanzania, Tanganyika ilipata uhuru. Kama mnakumbuka, falsafa za kujenga nchi ya ujamaa na kujitegemea ni mawazo ya Mwalimu Nyerere. Nenda kasome historia ya Uingereza. Katika robo ya karne ya kwanza utagundua kwamba maendeleo ya Uingereza yaliletwa na mtu au yaliletwa na kiongozi alikuwa anajulikana kwa jina la David Lloyd George. Nenda kasome Development of Dubai. Ile Dubai unayoiona wewe, Dubai ile. Maendeleo ya Dubai unayoiona ile yamechangiwa na mtu anaitwa Sheikh Mohammed bin Rashid. Mtu, mawazo ya mtu yanaweza kuijenga nchi. Mtu mmoja anaweza kuifanya nchi iendelee kiuchumi au ididimie kiuchumi. Mtu mmoja. Bila shaka unaifahamu China. Kwa sasa China ndio nchi ya pili kwa ukuaji wa uchumi duniani. Sasa China kwa sasa inaongozwa na rais anaitwa Xi Jinping. Nenda akasome wasifu wa Xi Jinping. Ni mtu na nusu, ni mtu mwenye akili nyingi kweli kweli. Ukisoma wasifu wa Xi Jinping, ni mtu ambaye kuanzia darasa la kwanza ana outstanding performance, yani anafanya vizuri na amesoma kwenye vyuo bora ndani ya China na nje ya China. Xi Jinping ameandika vitabu vilivyouza sana duniani. Mtu. Bila shaka huwezi kuzungumzia maendeleo ya dini ya Kiislamu bila kumtaja Mtume Muhammad. Huwezi kuzungumzia mafanikio ya Ukristo Bila kumtaja Yesu. Mtu. Ndugu zangu, Mungu hasemi na watu, anasema na mtu. Sasa Tanzania imeanza kujitokeza tabia ya Watanzania kupuuza nafasi ya uwezo wa akili wa kiongozi katika kuiletea nchi maendeleo. Narudia tena, Watanzania msipuuze nafasi ya uwezo wa kiakili wa kiongozi katika kuiletea nchi yake maendeleo. Bila shaka mnafahamu ya kwamba Samia Suluhu Hassan hana akili zinazoweza kuiletea Tanzania maendeleo. Hana. Samia Suluhu Hassan hana falsafa, hana mawazo, hana characters whether planted or land. Hana sifa zinazoweza kuiletea Tanzania maendeleo. Sasa Watanzania msipuuze jambo hili, msipuuze. Mimi naendelea kuwakumbusha kwa sababu bado hatujachelewa ya kwamba Samia Suluhu Hassan hana sifa, hana akili zinazoweza kuiletea Tanzania maendeleo. Hana. Kwa ni vyema wale wanaofanya jitihada za kumpigia kampeni waache kupoteza muda wao, waache kupoteza muda wao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Salamu zako zimenifikia. Na Bwana Duli, nikwambie kitu kimoja, Abduli, nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine kabla hujatuma salamu, uliza CV yangu. Uliza tu, nataka utafiti kidogo, uliza tu. Kwa sababu wewe unaishi familia ya kimalkia, hujui the struggle ya watu masikini, hujui shida za Watanzania. Young boy, young boy, you better shut up na upate hekima kidogo, ukasaidie familia yako, wapate hekima kidogo. Ukinifanya nitume salamu kama nilizotuma, tusilaumiane. Salamu ulizotuma, ukitaka nitume salamu za mfanano, tusilaumiane.
Ukweli ni mlifanikiwa kuua Magufuli, hiyo ni sawa, mlifanikiwa tik. Shida ni moja tu, kuua ndoto ya Magufuli ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kuua ndoto ya Magufuli itakuwa ngumu sana, kama tu mnavyojaribu kuzima mtoto, kuzima matako, kuzima mtazamo wa Tundu Lissu ni ngumu sana. Kwanza yule Tundu Lissu, yule ana roho ya paka. Tundu Lissu ana roho ya paka. Mlijaribu kumuua kwa risasi, hajafa. Mkajaribu kumuua, mlimfuata Kenya, nchini Kenya, mlienda huko mkataka kummalizia huko, Mungu akamuokoa. Mungu akamuokoa na risasi. Sasa jela, sasa hapo jela ndio kamba kumnyonga, sasa ndio yule ana roho ya paka. Mlishindwa kumuua kwa risasi, sasa mtamuua kwa kumnyonga eh? Kwanza ni watahadharishe, msije mkajaribu kitu kama hicho, ati mtamnyonga Tundu Lissu, msije eh? Ya, hata msifikirie kitu kama hicho. Vile tu mnacheza siasa, mcheze hivyo hivyo. Mkishamaliza uchaguzi wenu wa hata sijui ni uchaguzi ama ni uchafuzi mkishamaliza tu basi, sarakasi sarakasi, mwacheni Tundu Lissu, msije mkajaribu kitu kama hicho, msije, don't try, don't try.
Watanzania, habari za saizi. Naongea hivi, watekaji wameenda nyumbani kwa mama yangu, wanazunguka zunguka, wanachungulia kwenye ukuta. Nakuja mwenyewe, nakuja tukutane. Watanzania mnaokaa karibia na maeneo kwa mama yangu, muamke, muwaone watekaji wamekuja. Saizi ninavyozungumza wako nje, Asante.
Mnajua kitu gani? For the last few days nimekuwa very depressed. Yani niko so down kwa sababu ya issue ya Polepole. Because sitaki hata kuimagine mateso anayopitia sasa hivi huko aliko. Sitaki hata kuimagine mateso anayopitia. Alafu to think Polepole yuko kwenye mateso, anateswa. Samia anaendelea kupanda kwenye majukwaa. Samia anaendelea kuignore. Yaani nchi sasa hivi ina taharuki. Samia anaendelea na kampeni. Yaani kama haoni. Kama haoni. Like I said, I've been kwenye depression, but today I'm feeling so much better. You know why I'm feeling so much better? Because tunashinda. Tunashinda. Trust me on this one. Tunashinda. Tunashinda. Sitaki kuongea too much. Ila Samia anatoka. Samia anatoka, mafisadi wake wote wanatoka. Tunashinda. Cha muhimu tusimame hapa hapa tuliposimama. Hapa hapa. Na naomba tujirudie tena kwamba haturudi nyuma bila katiba mpya. Because hapa tunapoenda tumeshashinda.
Ndugu wa Tanzania, ninakutana na changamoto za vitisho, yani ninatishiwa vya kutosha. Ninatishiwa vya kutosha. Na naambiwa wewe mara tutakupoteza, wewe ni mtoto mdogo sana, umechagua maisha ya kipumbavu, ungekuwa hata shule huko. Yaani vitisho kama hivyo. Sawa, ninakubali wao wanaweza kunipoteza, sikatai. Lakini acha niwaambie ukweli kwamba haya ni maisha ambayo mimi nimeyachagua kwa sasa. Na hamna kitu ambacho kitanitisha wala kuniogopesha. Sio kifo wala nini, kwa sababu sitakuwa wa kwanza kufa wala wa mwisho kufa. Sijui mnaelewa. Na nyie mnaolipwa vitu vya kijinga, kufanya upumbavu, eleweni kabisa mnaharibu familia zenu. Yaani mnalipwa kuua familia zenu nyie wenyewe. Huo ndio ukweli. Sasa nyie ambao mnaniDM na akaunti zenu za kiupumbavu, sijui hazina profile picture, sijui nini na nini, followers 15, poa, endeleeni. Endeleeni na hayo mambo yenu, lakini mjue kabisa mnaumiza familia zenu wenyewe.
Mimi nasafiri sana, napita maeneo mengi, naona ardhi Mungu aliyotupa. Tumekosa viongozi wazalendo wa kubuni miradi kweli. Tumekosa viongozi hao kweli wa kubuni miradi mikubwa ya taifa hili, tumekosa. Na ni kwa nini akitokea mtu akipiga kelele kwamba tunataka iwe hivi, tunataka iwe hivi, kwa namna nzuri, kwa nini anakandamizwa na ananyimwa nafasi? Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamejimilikishia hii nchi kana kwamba ni ya kwao wao. Sisi wengine ni kama wageni tu kwenye hii taifa. Sasa mimi nataka niwaambie jambo moja. Sisi hatujajileta duniani, tumeletwa, tumeumbwa. Yupo aliyetuleta duniani hapa. Na yeye anaangalia maisha yetu. Na akiona kabisa kwamba ninyi ndio sababu ya kutuzuia sisi tusifanikiwe, tusifurahi, tusiishi kwa amani, eti kwa sababu tunasema hatujatendewa vizuri tumepiga kelele, ana tabia huwa ya kuamua. Na narudia kusema hii sentence mara ngapi nasema, namna anavyoamua hamna atakayependa. Wewe ni askari, jitathmini. Wewe ni askari, unakubaliana na kila order unayopewa. Kuna siku kibaki peke yako, hamna aliyekupa hiyo order, hakuna bosi wako, uko mwenyewe. Jiulize, aliyenipa pumzi ya uhai anafurahishwa na namna anavyofanya kwenye taifa langu? Siku ukikaa ukitulia tu peke yako, hamna mtu anayekuona, hata kama unapigiwa saluti, kaa jiulize, haya mavitu ninayoyafanya kwenye taifa langu, kuna siku nitaulizwa, hivi ndivyo nilivyokutuma ukafanyie watu wangu? Utajibu nini? Sitaki kuamini kwamba watu wenye huruma wa Tanzania hawapo. Sitaki kuamini kwamba watu wenye moyo mzuri Tanzania hawapo. Sitaki kuamini kwamba watu wenye hofu ya Mungu Tanzania hawapo. Wapo, ila kuna watu wachache ambao wameamua kuminya kila mianya inayoleta furaha kwa watu wengine na wakachomeka mabomba ambayo yanaelekeza furaha kwao peke yao. Na ndio maana tuko hapa tulipo leo. Tuna viongozi wa Kristo lakini hawana hofu ya Mungu. Tuna viongozi wa Islamu lakini hawana hofu ya Mungu. Tutafunga na kuomba na kulia mpaka lini kuisubiri hasira ya Mungu juu yenu? Ni kweli kwamba hata ninyi wenyewe mkikaa tu peke yenu hamuoni yanayooendelea?
Mimi Dennis naweza nikatabiri jambo likatokea, mimi nalipata wapi kama si Mungu kunionyesha? Hii ingetakiwa kushtue kwamba mtumishi alisema hivi na imetokea, alisema hivi na imetokea. Huyu mtu Mungu anamtuma, kwa hiyo Mungu apendezwe na tunayofanya. Hebu tubadilike. Hatuwazi hayo. Tutaenda hivi mpaka lini? Sasa okay, leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8. Tarehe 26, 27, 28, 29, 30. Tarehe 30 Mungu ataisalimia Tanzania. Tarehe 30 Mungu ataisalimia Tanzania kwa salamu ya kushtua kidogo. Tarehe 30 mwezi wa 8 Mungu ataisalimia Tanzania tarehe 30, kushtua tu kidogo kwamba najua kinachoendelea, siko kimya, bado nawapa nafasi ya kujitafakari. Kama kelele inatokea ndani kwako, okay, kama harufu inanuka mpaka ndani kwako, kabla ya kwenda mwambie jirani afanye usafi, basi safisha basi hata ya kwako kwanza, hii ya kwako tu kwanza. Acha kwanza basi clear hii iliyoko ndani kwangu, hii harufu iliyoko ndani kwangu, na tulia na ya nje. Harufu iko kwako, rekebisha ya kwako. Unaenda kudili kwanza na harufu ya nje, ya kwako kwanza. Naomba niulize ninyi CCM, hakuna watu ndani mwenu ambao wanawalalamikia kwamba hamjafanya vema ndani mwenu, ndani ya chama chenu? Hivi hakuna watu wanaowapigia kelele kwamba hamjafanya vizuri? Hamwasikii? Mnawasikia? Mnawaza nini juu yao? Mnawaza nini juu yao? Unadhani wanaota? Hawaoti. Ni wajinga, sio wajinga. Watu wana akili. Wanawaeleza, jamani, hivi mnakosea, hivi mnakosea, hivi mnakosea, mnakosea. Hii ilitosha kabisa nyinyi kukaa kujitathmini na kusema kama tu watu wetu sisi wenyewe walio hapa kulinda chama hiki wanapiga kelele, tuko pabaya ise. Hebu tujitathmini. Watu wanarudisha kadi. Hii haitoshi kuamsha usingizini kusema mbona kama kuna kitu Mungu anatuma salamu huku. Hizi ni salamu Mungu anawatumia kwamba hata watu wenu wenyewe hawakubali. Mmenyamaza. Mmenyamaza. Tarehe 30 Mungu anaisalimia Tanzania mwezi wa 8, na salamu hii itafika na mtaipokea, na bado itakuwa bado. Hiyo ni salamu. Kuna mambo ambayo yatalazimika kutokea, hakutakuwa na mtu atakayeelewa. Juzi wakati naiombea nchi, Mungu aliniambia natambulisha majira ya ghafla. So haya majira ya ghafla, na hakikisheni wa Tanzania mtashuhudia. Kama kuna watu ambao wanasema Mungu hayupo, this time they will see God. This time you will see God yourself with your eyes. Mtamwona Mungu kwa macho yenu, mtasema hakika hapa ni Mungu. Kuna vilio vimefika alikoketi Baba, vilio vya wanyonge, vilio vya watu ambao wamelilia machumbani mwao. Kuna watu hawezi kuongea, wana maumivu makali. Napokea message za Watanzania, wana maumivu makali, lakini hawezi kuongea, wanaogopa kufa. Kuna sisi wengine tumeamua tu, anyway, kama aliyenituma niseme, akishindwa kunilinda au akiamua nife, nitakufa, nitaondoka siku moja. Yeah, I will die one day. Lakini ni bora niwe nimekufa nikiwa naitetea nchi yangu, kwa sababu ni mzalendo wa nchi yangu. Ni mzalendo. Mzalendo sio mtu ananyamazia kimya maovu. Mzalendo ni mtu anayepiga kelele pale ambapo anaona maovu. Huyo ndio mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anaipigania nchi yake katika uhuru na haki. Mtu ambaye hataki nchi yake ichezewe, huyo ndio mzalendo. Mzalendo sio mtu anayesema ndio mzee kwenye kila kitu. No, mzalendo ndio anayesema hapa sawa, hapa si sawa. Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hapa sio sawa. So zingatia, kuna watu watajitokeza kutokea ndani ya serikali na watasema, nawaachia ni kazi yenu, amueni nyinyi wenyewe na baki na kazi yenu, bora nilinde maisha yangu, nilinde maisha yangu ya kesho, kwa sababu nitaulizwa siku moja mbele na Mungu. Duniani unaenda kufanya nini kule? Watu wangapi amelia kwa sababu ya nafasi yako? So kuna watu ndani ya chama hawa watatoka kwenye chama. Sio sizungumzia wanaorudisha kadi. No, kuna watu wenye nafasi, wenye vitengo watasema naacha kazi, naacha kazi. Na najua itazimwa isisikike. Itazimwa isisikike ili msiseme, msipige kelele. Itazimwa isisikike. Yaani hawatatangazia kwa mfano amejiuzuru kazi yake. Ili msijue mkasema hivi tulisema, lakini bado Mungu ataweka wazi tu.
Captain Tesha, the twin brother of Ibrahim Traore. Keep going. Your voice is being heard. Captain Tesha, Captain Tesha, Tanzania, Tanzania. His full name, Captain John Charles Tesha from the JWTZ, part of the Tanzania People's Defense Force. He is here to defend the citizens of Tanzania. His voice is being heard. He has said a lot of things which he is concerned with, and I am sure that his voice will be heard and a lot of stuff will be changed. I can say that he is a brother from the same mother, which is Africa, Captain Ibrahim Traore. I can say that he's also a twin brother to President Ibrahim Traore. Captain President Ibrahim Traore, Captain President Tesha from Tanzania. I stand with you. We stand with you. Keep going. Keep going. For Africa, Africa, Mwana, Tanzania, Burkina Faso.
Jishebedue.
Rafiki yangu hapa ananitisha, ananiambia nisiongee kuhusu swala linaloendelea kwenye nchi yangu kwa sababu sina uraia wa nchi zingine. Of course I'm gonna be back in Tanzania for sure, 100%, like, but I only have one question for the government and all the people ambao wanasupport twende tukapige kura. I'm not trying to be rude, lakini guys, siongee kwa ubaya and I'm not afraid. I'm not afraid of death. I'm not afraid of anything. Lakini je, siku ya kwenda kupiga kura mnaenda kumpigia nani? Because kwa mimi ninavyoona ni rais wetu ni Samia. Je, Samia mpinzani wako ni nani mama yangu? Ha? Mpinzani wako wewe ni nani ambao unataka sisi tena unatoa kama amri kwamba asienda kupiga, like, are you okay? Are you okay? Watanzania, don't be afraid. Piganeni, yani sio mpigane vita, yani inamaanisha kwamba anyways, yani okay sawa, tutakuja watu wataenda kupiga kura. Je, wanaenda kupigia kura nani? Nani ni mpinzani wako? Watu wanatukana, wanasema nini nini, lakini mimi I'm just asking one question. Mpinzani wa Mama Samia ni nani ambaye anataka sisi twende tukapige kura, either tumchague mwingine ama tukuchague wewe mama? I'm so sorry but tujibu kwanza, mpinzani wako ni nani? Usituchukulie sisi kama nguruwe zako bro, get a life.
Ukimya wa watu haumaanishi kila kitu kipo sawa. Wakati mwingine ukimya wa watu unatokana na kuchoka, akili zao kufika mwisho na kuamua kumwachia tu Mungu yeye aamue vile anaona ni sawa. Hakuna kitu kinachoumiza kama kuonewa, kuteswa, kuumizwa, hali ya kuwa unajua waliokuwa wanatakiwa kutetea kikutokea hayo ni sehemu ya hayo. Kwa mwisho wa siku huna mtetezi, sasa unabaki wewe na Mungu tu. Ndio maana watu wameamua kuwa kimya, lakini huu kimya kuna mmoja aweze kujibu. Atakapoamua kujibu wote tutamuona. Kwa hiyo ukimya haumaanishi ni shwari. Wakati mwingine ukimya unamaanisha nimefika mwisho, sina namna, namwachia Mungu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa Tanzania.
Wengi ni mabinafsi, wanajali matumbo yao na familia zao. Wabunge, mawaziri, madiwani wengi wanaogombea na kung'ang'ania kubaki kwenye serikali wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi na familia zao, sio kwa ajili yako wewe raia wa kawaida, sio kwa ajili yako wewe Mtanzania. Acheni ujinga, acheni kujifanya Oktoba mnatiki, mnaenda kutiki kwa ajili ya nani? Hakuna kitu kama hicho. Acheni kabisa, acheni kabisa. Tunawaambia hakuna uchaguzi. Tarehe 29 Oktoba ni maandamano. Tunatoka, tunaenda kuikomboa nchi yetu, na Samia must go, CCM must go. Na nyinyi wajinga wajinga mliogombea nafasi mbalimbali saa hizi huko mnajifanya mnafanya kampeni, tunawaambia kama ulikuwa unategemea uwe waziri, sijui waziri mkuu, sijui uwe nani, tunakwambia hakuna uchaguzi mwaka huu, na hiyo nafasi unaokuwa unaitegemea sahau, hakuna, na hutakaa ukae kwenye hicho kiti.
Samia must go. Ndugu zangu, tusikubali kurudishwa nyuma katika harakati zetu, tusikubali suala la maridhiano kwa sasa. Tusikubali swala la maridhiano kutoka kwa serikali ya Samia, kutoka kwa mtu yoyote anayetufuata kwa sasa kutuambia bwana, tukae chini tufanye maridhiano, maongezi, tupate mwafaka basi nani. Hakuna hiyo nafasi. Tuliwapa hiyo nafasi kwa miaka mingi, tuliwadai katiba kwa miaka mingi sana, tuliwadai tume huru ya uchaguzi kwa miaka mingi, wamekataa. Mpaka wakati huu hatukubali maridhiano. Tunachokitaka Samia atoke madarakani, CCM itoke madarakani. Hatuwahitaji. Tanzania bila CCM inawezekana. Tanzania bila CCM inawezekana. Tanzania bila Samia na Kikwete inawezekana. Tanzania bila Rostam Aziz inawezekana. Tanzania bila mafisadi inawezekana. They must go on 29 October. Ndugu zangu, Tanzania bila CCM inawezekana. Wasijifanye wao ndio wenye akili kutuongoza. Watanzania milioni 70 almost sasa hivi tunaelekea milioni 70. Sio wao wenye akili timamu peke yao wanaweza kutuongoza, tena wao na familia zao wanaendelea kujiweka madarakani na kujipendekeza. Kuna Watanzania wangapi, vijana wangapi wamemaliza shule, wana madegree, wana mamasters, wamekaa mtaani hawana kazi, wanaenda kujipendekeza wenyewe huko, kujipendelea wenyewe, kugeana nani vyeo vya ubunge huko, waende wanapendekezana wakanani wakagombea. Ina maana hawa wengine wataenda wapi? Gen Z wengine wanaenda wapi? Wao hawana uchungu na nchi yao, wao hawataki hizo nafasi kugombea. Kwa nini kila siku waonekane wakina Ridhiwani? Kwa nini kila siku waonekane wakina mke wa Kikwete? Kwa nini waonekane familia ya kina Samia tu? Ina maana wao ndio watu wenye akili kuwazidi milioni 68 wote wa Tanzania tuliopo Tanzania? Sio kweli, sio kweli. Tuna listi kubwa ya viongozi ambao tutawashughulikia baada ya tarehe 29. Ndugu zangu, tuna listi kubwa, tusisahau. Kila mwenye daftari, kila mwenye diary aandike chini. Hata kama tutashindwa kuwashughulikia wote tarehe 29, lakini tutakapochukua nchi iwe mikononi mwa jeshi, jeshi wakitukabidhi nchi yetu, tuna listi kubwa sana ya viongozi ambao tutaenda kudili nao. Kama hatutawafunga jela, tutawahukumu kunyongwa, unless otherwise. Wakimbie sasa hivi, watuachie Tanzania yetu, wakimbie Tanzania, watoke nje ya Tanzania. Tuna listi kubwa sana ya viongozi, tuna listi kubwa ya wahaini ambao wao ndo wataenda kukaa kwenye nafasi ambayo leo Lissu wamemuweka. Ndugu zangu, naomba niishie hapo. Kama kuna mtu mwingine anataka kuongea aendelee kuongea.
Kuna watu wananijia kwenye komenti wanasema usivuruge amani ya nchi yetu. Sasa amani ya nchi hii inavurugwa na polisi pamoja na watawala wa nchi hii, kwa sababu polisi wanapopokea maagizo ya kutumia nguvu nyingi kwa raia ambao kwanza ni waoga na hawana silaha zozote, wao ndo wanaovuruga amani. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi sina furaha na hii nchi na vitendo vinavyofanyika katika taifa langu sivipendi. Cha kwanza ni polisi kutumia nguvu nyingi kunyamazisha sauti za raia.
Tanzania sasa hivi sijui imekuwaje. Yaani imekuwa mtu ukianza kuongea ukweli kuhusu serikali, kuhusu viongozi, kuhusu taasisi za serikali zinavyoishi, mwenendo wa taasisi mbalimbali, unakuwa kwenye danger zone. Hii nchi imekuwaje kwamba Sasa hivi mtu ukiongea ukweli unakuwa adui wa serikali na viongozi. Ukijifanya tu kwamba wewe unaanza kuongea kitu fulani fulani, siri fulani fulani au maneno fulani fulani kuhusu serikali, unaanza kutishwa. Wananchi wenyewe wanaanza kukwambia, wewe kijana unajipenda, wewe kijana unataka kufa, wewe kijana unataka kutekwa. Jamani, ina maana tumefikia hatua ambayo mtu hutakiwi kuongea ukweli. Kwa nini? Kwa nini tumefikia huko? Kwa nini? Kwa nini tunatishwa kiasi hicho? Kwamba tukae kimya sasa. Kwamba wewe ukiona ngedere anakula mahindi yako, usipige kelele, mwache ale, amalize, aondoke. Ndio Tanzania inayotengenezwa sasa hivi. Ni Tanzania ambayo hutakiwi kuiongelea serikali vibaya. Yaani unatakiwa uisifie serikali, unatakiwa usifie viongozi, usiseme vibaya, sifia. Aisee, Tanzania inaonekana kubaya sana. Lakini hii Tanzania kipindi wanakubali demokrasia kwamba tuwe na vyama vingi, walikuwa na maana gani? Hawakujua kwamba ukiwa na demokrasia, ukiwa na vyama vingi, lazima kutakuwa na watu wa upinzani, lazima kutakuwa na watu wa kuhoji. Hawakujua hicho kitu. Ina maana viongozi walioko kwenye serikali hawajui hili kwamba lazima kuna watu watakosoa tu. Sasa mbona watu wanatishana? Kwa nini watu wanatishana? Mimi nawashauri viongozi ambao hamtaki kukosolewa, ambao hamtaki kushauriwa, ambao hamtaki kusemewa mabaya, mnataka msifiwe tu. Fanyeni mchakato wowote, muue demokrasia, muue vyama vingi. Alafu mtengeneze system ya kiongozi mmoja kama chief au king au queen. Hizo system za viongozi ndio system pekee ambazo kama ni chief hutakiwi kumkosoa chief, kama ni queen au ni king hutakiwi kumkosoa king. Ila kama ndo hizi system zetu za uongozi za president, sijui vice president, sijui prime minister, yani hizi system lazima tu ukosolewe. Mimi naomba viongozi waliopo kwenye taasisi, waliopo kwenye serikali, watu binafsi, mashirika wakubali kukosolewa. Hii nchi mlikubali nyinyi wenyewe kuwa ni ya demokrasia, kubalini kukosolewa. Acheni kuanza kuumiza watu, kutisha watu, kisa eti anasema ukweli, kisa anakukosoa, kisa anakusema sijui nini. Acheni hizo. Mbona mnatisha watu bwana? Anyway.
Sasa hivi hakuna biashara, sasa hivi maisha ni magumu. Mtu badala ya kunadi sera zako kwa watu wenye akili, unaenda kuchukua wanafunzi wa darasa la wa form 1, form 2. One love, one love, endelea one love.
Watu wa Mungu, nipo kwenye giza lakini nipo na emergency, nataka kushare kitu na nyie. Mimi jamani, ninavyoposti hivyo silipwi na mtu wala situmwi na mtu. So kama kuna kitu naweza nikawa nimekosea, labda kuna kauli nimetumia ambayo nimekosea, kwa sababu hiyo mimi ninavyojua kwa mtazamo wangu kwamba kila mwananchi ana haki ya kupigania kitu ambacho anakitaka na kuchagua upande ambao anautaka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaposti nini ya watu wengine, Nini kampeni ya watu wengine, lakini kwa wanakopo ni amani. Lakini mimi sina amani kwa sababu hapa nilipo tu nimetoka kufuatiliwa mpaka kazini ninakofanya kazi. Anakuja mtu kajifanya mteja, anafuatilia pembeni mpaka gari, baadaye anamuita mmoja mhudumu pembeni nje, anaanza kumuuliza uliza maswali ambayo haeleweki, na roho yangu ikaniambia huyu sio mteja. Na kweli nimeangalia kama mezama ameenda kupaki gari upande wa pili. Nimechukua nikabidi nichomoke na bodaboda, nimechomoka na bodaboda na gari ile linawashwa, inabidi niingie ndani ndani na huyo bodaboda. Ninaomba, kosa langu ni nini? Ni mtu wa kwanza mimi naongea, mimi ni maskini, nafanya kazi yangu, nisipotoka kula nina familia ambayo inanitegemea, nisipotoka kutafuta hela. Kwa hiyo tuachane hata uhuru wa kisiasa. Nimechagua kuwa Chadema, maybe labda nimechagua kuwa upande wangu. Basi simtukani mtu, sifanyi kitu. Kama ile akaunti ya Twitter nimwambie ni sio ya kwangu, ya X sijui ya wapi huko, sijui hata kutumia X. Lakini Insta sijamtukana mtu, sijamface mtu, sijamkosea heshima mtu. Kama kuna kosa niite, niiteni sehemu husika kwamba Lulu kuna 1 2 3. Nikifanya kosa mimi ni mtumiwa, nipigeni simu, nitafuateni DM. Lulu unakosa hili, naomba namba, au unatongwa karibu, naomba namba. Lulu njoo sehemu fulani, njoo ripoti, njoo hivi, nitakuja kuliko kuishi hivi jamani, naombeni. Mimi ni maskini please, nisipotoka siri na ndugu zangu na Chadema silipo hata mia mbovu. Ninafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho maybe kipo kwenye moyo wangu, kama ambavyo wanafanya watu wengine CCM, wanaposti mitano tena, wanafanya hivi, wanaposti hivi, wanaisifia chama chao.
Constable Kenya